Nafikiri sitakuwa na mengi ya kusema sababu sauti yangu haitoki kwa nguvu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa kila kitu, muumba wa vyote. Alafu pili, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli Jose. Kwa niaba ya rafiki yangu kama hivyo amewaambia, sio rafiki yangu, ni ndugu yangu. Kama ni yule wimbo alikuwa anatafuta kuambieni, baadhi yenu kama mliukuta, sababu wengi ni vijana. Ni ule wimbo wa Nimepigwa Ngwala, ndio nilimtungia yeye. Mengi tamwachia mama awaambie chanzo cha kuugua kwangu, na kumshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu namna alifika kuniona. Basi namruhusu mama aongee kwa kirefu.
Pole baba, na Mwenyezi Mungu akusaidie.
Asante.
Karibuni sana kwanza. Na kabla ya yote tunamshukuru Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu msingeweza kufika kwa Mzee Kikii. Maana yake Mwenyezi Mungu ndo amewapa upendo wa Tanzania. Na hapo mlipo mnatumwa na Watanzania. Bila kutumwa na Watanzania msingekanyaga hapa. Msingejua nyumbani kwa mzee wa kitambaa cheupe au kwa mzee King Kikii. Nawashukuru sana wote wa Tanzania. Chanzo cha magonjwa ya baba au mzee King Kikii ni alikuwa ana matatizo ya uti wa mgongo. Sasa uti wa mgongo baadaye ikaja kujulikana kwamba pingili zake za shingo ndio zimeathirika sana. Hatukusita familia kwamba akafanya operation, japo nilipata changamoto nyingi sana. Wengine walikuwa wananitisha kwamba asifanyiwe, wengine sijui twende kwa waganga. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, huwa sishiriki sana mambo ya waganga. Kwa hiyo tukaweka maamuzi kwamba twende kwa daktari. Na tukampata daktari mzuri sana, akamfanyia mzee. Sasa baada ya kumfanyia ndio tatizo likaanza hilo. Wengi wanajua kwamba ni stroke, lakini ningeomba niwaweke Watanzania kwamba sio stroke, bali ni alichomwa sindano ya ganzi ya mwili mzima, kwa sababu pingili za shingo zinagusa mishipa ya fahamu. Kwa hiyo alichomwa sindano ya ganzi ya mwili mzima, sana sana akaachiwa kichwa, yani ufahamu wa huku ndio aliachiwa. Sasa hiyo ndio imemfanya mpaka sasa hivi hajaamka. Kutokuamka ni kwamba hajaweza kusimama, hajaweza kushika kitu chochote, hawezi kukaa mwenyewe. Lakini ukimuona nuru ya uso wake, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anazidi kumuimarisha. Jambo lingine ambalo bado nakita kwa Watanzania wenzangu, hasa wakina mama. Nikisema wakina mama nina maana ya kusema kwamba Waziri Mkuu amekuja hapa, hakuja kama waziri ama hakuja kama yeye ni Majaliwa. Alikuja kwa sababu ya Watanzania waliomchagua waziri. Ni Watanzania. Kwa hiyo Watanzania ndio walimtuma kuja hapa kwenye nyumba ya Mzee Kikii. Na jambo lingine, nawashukuru wakina mama wenzangu, Mama Majaliwa na mke wa Mheshimiwa Rais wangu Magufuli au rais wetu. Waliniona kwenye vyombo vya habari. Wao ndio wakawaambia waziri, akaambiwa na ndugu yangu Magufuli rais wangu akaambiwa. Nikapata salamu kutoka kwa rais wangu, rais wetu, nikapata taarifa hizo. Alipopata hizo taarifa akatupigia simu, tukapata faraja. Na waziri wetu vile vile alikuja jana, naye mama aliniona, napo amekuja, tumepata faraja.
Kwa hiyo mimi nawashukuru ni Watanzania. Jamani, bila Watanzania nisingewajua hawa watu. Na bila Watanzania hata nyinyi msingefika hapa. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania wote kwa pamoja, na waandishi wa habari napo mnisaidie kuwashukuru hawa watu Watanzania wote. Na vile vile naishukuru familia yangu. Nina vijana wangu kama nyinyi, wamepambana sana na baba yao na bado wanazidi kupambana. Hawawezi kumwacha, na nyinyi vile vile mnawasupport kwa njia hiyo. Nawashukuru tena kama mnavyomuona ndugu yake hapo Dokta. Yeye alianza kunisumbua kwa simu muda mrefu, akasema mimi nakuja mwenyewe lakini nitakuja na waandishi wa habari. Nikataka kumwekea vipingamizi lakini kumbe nikakuta ni mwenye nyumba. Nikashindwa. Kwa hiyo sisi hatuna hiana. Karibuni sana. Karibuni sana. Na jambo lingine la mwisho naomba, mimi wasichagui dini. Mimi ni Mkristo, lakini kwa Mungu sisi wote ni wamoja. Hata mzee Majaliwa alivyokuja hapa sidhani kama ni Mkristo. Lakini wote tulimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuzidi kumuombea mzee Kikii ili Mwenyezi Mungu asikie sala za Watanzania, ili baba anyanyuke, arudi tena kwenye kilinge chake ambacho kimemfanya ndio amejulikana, kimemfanya kumbe alikuwa anapanda mbegu, sasa hivi anakula matunda yake. Nawashukuru sana vijana wa Tanzania. Nawashukuru sana. Mimi sina la kusema. Namwachia Mwenyezi Mungu amnyanyue baba ili na sisi familia tunyanyuke. Maana yake baba akiumwa na yake familia yote tunaumwa. Hatuna uwezo tena wa kutoka, hatuna uwezo wa kutafuta, hatuna uwezo wa kufanya nini. Kwa hiyo ni vijana wangu tu ndio wanakimbizana mitaani huko. Rais mwenyewe Mzee Majaliwa na ndugu zangu wengine ndio wametufanya hadi leo mnakuja mnatukuta tunapumua. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Asanteni.